Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, hapa naona Team Zari the Boss Lady wamewaposti watoto bwana.
Mm. Yep.
Tiffah pamoja na Nillan.
Mm.
Kumbe watoto midomo inafanana sana.
Yes, yeah, wanavyosema au wanasemaje? Wanasemaje?
Hapa mimi nataka tunawasomea comment wa Together.
Mm. Yani kuhusiana na kufanana midomo nini, hutoi comment
Sasa sema geti nanili Nillan hafanani na Diamond.
hapo kwenye hiyo picha.
Mi nasema tu kutokana na watu
Kwenye kwenye picha hiyo sasa ukiwaangalia wanafanana hawafanani?
midomo
Mm. Kila kitu midomo inafanana kulingana na pozi, kulingana na pozi walioweka,
wanafanana. Lakini sio kila kitu. Pozi walioweka, lakini midomo haifanani eti.
yani kulingana na pozi zikafananishwa. Kumbe hata afu unajua yani alivyokuwa ameachama hivi na huyu hapa kachama hivyo hivyo zikafanana, yani pozi limefanana wote wameweka aina moja, lakini mdomo wa Tiffah na huyu hapa vinafanana kwa mbali, sio sana.
Okay?
Huyu hapa kidogo wa chini ni mzito.
Kwa wewe mfananishaji.
Nila ni mdomo wa chini ni mzito mzito fulani hivi, yani ni mkubwa, alafu Tiffah mdomo wa chini ni mdogo kwa kiangalia.
Sasa hawa hapo wakaja akasema kwamba the Simbas,
Watoto wa Simba Nyange.
watoto wa Simba. Huyu hapa akaja akasema kwamba baby I just love you. Kwa sababu kwamba mbegu ya mama T hii tunaipenda sana. Kwa sababu kwamba kuna habari nzuri leo, eti kuna mtu tumemkera. Kwa sababu kwamba mtaa wa pili wameshindwa kuposti. Tanzania wanaposti tu mtoto. Kwamba eti mtaa wa pili wameshindwa kuposti Tanzania, wanaposti tu mtoto. Kwa sababu kwamba Tiffah ni nyange kabisa.
Lakini Nillan sio Nyange.
Sasa sielewi sasa
Ila Mondi waga anafanana sana na huyo binti.
nani?
Mondi, Diamond anafanana sana na Tiffah.
Kuliko NJ.
Tiffah na NJ. Tiffah NJ. Yani
Nani ambaye anafanana sana kabisa
na Diamond, Tiffah kwa upande wangu mimi. Tiffah kuliko hata NJ.
kuliko hata NJ? Kweli?
Huwa nakaa na wacheki sana, naangalia na huwa nakaa hizi picha za wawili ambao wanasema wanafanana Mondi. Nakaa naangalia sana kwa huyu kijana anafanana sana na huyu binti anafanana sana na babake. Yuko vizuri sana anafanana. Kwa macho yangu
Kuna sasa kwamba da midomo photocopy kabisa ya baba.
midomo.
Midomo.
Unajua kuna picha ya Diamond pia ambao naye kafanya hivyo mdomo, ushaiona, ambao wanamuunganisha Tiffah, Diamond na Nillan kwamba unaona sasa papa mwenyewe, papa na watoto wake midomo. Diamond ndiye kama vile anashangaa yule alivyoshangaa Tiffah, wanafanana midomo.
Kwa sasa kwamba the first family. Kwa sasa kwamba be blessed one. We love you Biggie. Lakini sasa first family huyu amekosea bwana.
Nani ya kuhusiana na First Family ya CBC ya First kwa, lakini bado tunaendelea kuwatambua kama First Family kwa sababu wale hawajawa rasmi. Wale wengine ambao Diamond anawataja kwamba si kuna mtoto mwingine Mwanza, kuna mtoto mwingine wapi, hawaja yani hatuja hawaja amewataja lakini hatuwafahamu na anaweza siwapate pia kwa sababu mke wa mtu yule. Kutulazimisha ukapigwa na kupigwa, mwingine ndo basi kabisa siko China huko si Japan. Kwa hiyo wao mimi naendelea kuwatambua kama watoto wa kwanza wa Diamond. Hadi wale akishaonekana hapo ndo mtoto wa Diamond wa mwingine, nasema huyu hapo binti wa kwanza wa Diamond. Lakini mimi hivi Tiffah ndo tunamtambua.
Kwa sababu hata baba mtu naye anasema kama endapo ikiwa ni kweli, maana yake nitakuwa na watoto 6.
Kweli.
Kwa hiyo bado ana kama.
Sita. Bado. Kama endapo japokuwa mama ameshasema ameshamuona mtoto, lakini bado yeye hajathibitisha kwamba wale watoto ni mtoto kweli ni wa kwake na atampata. Bado ni mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo tunabaki tunatambua kama Tiffah na Nillan, Dylan na NJ ndo watoto tunaowafahamu.
Kwa bado tunatambua kama Tiffah ndo first family.
Ndo.
Tiffah na Nillan.
Ndo mtoto ndo binti wa kwanza.
Okay. Huyu hapo mwingine akaja akasema kwamba huyu ameandika Kifaransa, sijui Mesemol, Meshalale, Curetanti, Pesili, Bzvv. Hicho ni Kifaransa jamani. Kwa sasa kwamba hapa hamna kopi ya Simba hapa kabisa. Huyu atapigwa block huyu.
Hakuna anayefanana na Simba.
Sasa kwamba kwa hiyo ipo ya babako sio?
Watu wana maana.
Mwingine sasa kwamba kwa hiyo kuna sura yako sio? Kwa sasa kwamba haki Zari, watoto wake wazuri sana, lakini ndugu yao mdogo Mungu amsaidie. Anasema achukue kidogo kutoka kwa mama, sababu akiwa teenager Itabidi atumie kiki ya baba sababu sura ni ya nyange kabisa. Ana maana gani?
Nani sasa huyo? Mdogo au Zari watoto wake wazuri, ndugu yao mdogo.
Sijui. Kwamba Zari watoto wake wazuri, lakini ndugu yao mdogo Mungu amsaidie achukue kidogo kutoka kwa mama, sababu akiwa teenager itabidi atumie kiki ya baba sababu sura ni ya nyange kabisa. Kwa sababu kwamba huyu Nillan ndio kusema hafanani kabisa na Diamond. Du, mie macho yangu yanaona Nillan ndio kafanana sana na Diamond, na Tiffah kafanana sana na Bisandra, ila walimwengu ndivyo alivyo, wana yao tu.
Kwamba wanaodai kwamba Nillan sio wa Mondi,
Kwamba huyu ndio mnasema Nillan hafanani na Diamond, lakini Diamond mwenyewe anaonaga Nillan anafanana naye, si ndio maana hata kwenye muziki ya kuimba
kwamba yeye ndo akasema kwenye mziki gani?
alipokuwa ana perform pale
Si watu wanasema kwamba Diamond anamwogopa Zari. Angesema hivyo ingekuwa ni kazi kwa sababu wala na wamudu hawajawahi kumwamshia.
alimuimba tu Hamza.
Kwa hiyo hata Tanasha kimwamshia na kenyewe ama atanyoka atasema da, kumbe mdada naye mkorofi hivi, nilikuwa namchukulia poa, kumbe naye ni moto. Sasa Zari yeye kuimbwa kutajwa vile kwa sababu anajua moto wake. Zari achewe kuingia live na kuachana kwamba mtu niona tena Tanzania. Kwani shilingi ngapi? Kwa hiyo ndio maana akaimba wale wengine wasema wanyonge.
Kwa kumbe ndo anasemaga hivyo tena.
Watu wasema kwamba Mondi alimuogopa Zari. Kwa maana yake angejichanganya kumuimba Zari ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Ingekuwa ni kesi nyingine.
Wewe.
Ikabidi ya balance shobo. Acha shobo. Punguza shobo.
Hiyo mimi nilikuwa sijaisikia hiyo.
Kwa hiyo ndio hivyo alichenga. Akabidi acheze na wao wengine.
Huyo anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba anasemaje? So called Juma Lokole, this kid, they are a brand. These people are just desirable they want. Unaona maandiko sijui nini. Kwa sababu kwamba Simba na Sandra.
Simba na Sandra.
Umeelewa?
Diamond na Tiffah.
Yani
Ambao ni Tiffah na Nillan.
hapo ni Simba na Sandra, sio Diamond na Tiffah. Hapo ni Diamond na mamake, Mama Dangote.
Okay. Na mamake.
Kwa sababu kwamba hiyo midomo sasa du. Kwa sababu kwamba yani mashine ya photocopy kabisa. Kwa sababu kwamba sio kwa kufanana huko aisee. Nyie ni hatari kweli kweli. Huyu mwingine akaja akasema kwamba da, umetisha sana. Bwana, hizo ni baadhi tu ya comments za watu. Watu wengi wameonekana kukubali kwamba hawa watoto bwana wanafanana sana na Diamond Platnumz, hasa swala zima la midomo. Huenda Nillan paji lake la uso ndo linakataa kwa Simba, au sio?
Kwamba lenyewe lipoje? Ni kubwa au
Kwa nini yani anamfananisha na Diamond? Yani si ndio kwenye paji la uso labda
kwamba mtu anafanana kwenye amna, anafanana naye mbona?
rangi au ni
Rangi sijajua ni wapi wanapo, lakini unajua labda yeye anafanana na babake.
nani?
Anafanana mamake na Nillan anafanana na Zari. Tiffah anafanana na Mondi. Kila mtu ana ingo yake yani kufanana.
Okay. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.